UlIUA mama yangu. Mama yangu vile alipelekwa hospitali ulianza kusema mimi ndio namuua. UlIUA mama yangu. Kaanza kuniwekelea. Mama yangu angekuwa hapa sahi. Mama yangu angekuwa hapa sahi, singekuwa nateseka hivi na wewe. Na unajua sikupendi kutoka kitambo. Mama yangu amekulaani, amekuita kila matusi, akikwambia vile amekulea, amekulea, umepotea macho, akakupeleka hospitali, macho ikaanza kuona tena, na wewe ndio unaita dada yangu. Laana za mamangu zitakufuata, na kesho naenda na niombe kwa mama yangu kama nimemkosea, lakini wewe mama yangu hata kuforgive. Mama yangu hata akuombe sukari hivi ungempeana. Kiana, sijui nimemfanya nini, kwa sababu nimekataa kutoka kwa ndoa yangu, anahisi hivyo vibaya, hajainipea hata hivi five hivi ndio anahisi vibaya.
Usijaribu kutoka kwa ndoa juu ya mtu ako na akili kidogo. Nakwambia Kiki, nakwambia Kiki, Kiki, you are trying the wrong person, Kiki.
Oh my goodness, guys, after the whole day with drama on TikTok, we mambo ilichemka watu wangu.
Kiki, you are trying the wrong person, Kiki. I'm
Sasa guys, I hope you remember jana the whole day tumepata hii drama ya this girl mwenye anaitwa Glo, that is Captain Sammir wife, baby ya Captain Sammir. And guys, as you know, Captain Sammir tunamjua sana cause ni ex wa Hannah Benta na baby daddy wa Hannah Benta. So kuna huyu sistake anaitwa Kiki kutoka pale Marekani US, ni Mkenya lakini amekuwa akiishi pale US. So ile time yenye alikuja alimuomba dadake aende akuje Mombasa, atoke mahali alikuwa Kisii akuje Mombasa wa have time na yeye. And after kukuja wa have time, sasa hawa ni masista wawili. Huyu sister ni kama alimwambia huyo mwanaume mwenye uko na yeye ni obvious sana, mpatie divorce, okay? Lakini huyu msichana juu bado anapenda ule mwanaume akaendelea kuchat na yeye. So ni kama huyu sister alikuwa anamkataza, and the moment alikuwa anamkataza huyu msichana bado aliendelea kuchat na ule mwanaume. So I think the sister ni kama alisikia vibaya, and from that time vurugu ikaanza watu wangu, to an extent that this girl Glo, that's the wife to Captain Sammir, alikuwa anataka kujidunga, and kuna time mpaka alikuwa anataka kujirusha kwa balcony, okay? So it was very bad mpaka iliendelea to an extent akaitiwa mapolisi wakuja wamshike wa juu alikuwa anataka kujidunga. So after that huyu msichana venye sasa aliona the situation imekuwa hivyo and whatever, akaongea na boyfriend yake, and that is Captain Sammir bwanake, na akamkatia ticket ya kurudi Nairobi, atoke Mombasa. And after that this woman huyu sasa Kiki akasikia vibaya sana, so akakuwa anamuongelesha sistake after kuona sasa anataka kujiua, akaanza sasa kumuongelesha. But this girl alitoka kwa ile nyumba na akarudi Nairobi. So after kurudi Nairobi, hizi ni video za ile time yenye alirudi Nairobi after a whole day of drama. Alienda kulia Nairobi akisema, sikizeni hapa.
Niko na uchungu, ndio maana nasikianga nikiongea live nikisema nahisi vibaya kwa sababu ya mimba yako. Hapa anasema nahisigi vibaya sana, acheni mambo na mimba. UlIUA mtoto wangu ukamtoa kafara, na hizo vitambaa zenu mnaombanga nazo za red,
We.
hizo vitambaa zenu mnaombanga nazo za red hizo. Ni sawa, ni sawa, nakuchukia. Hata nikufe nipatwe na shida, nikuwe mwenda wazimu, usiwe niangalia. Nilikuwa nakuita mama yangu, lakini mama wa matakataka. UlIUA mama yangu. Mama yangu vile alipelekwa hospitali ulianza kusema mimi ndio namuua. UlIUA mama yangu, kaanza kuniwekelea. Mama yangu angekuwa hapa sahi. Mama yangu angekuwa hapa sahi, singekuwa nateseka hivi na wewe. Na unajua sikupendi kutoka kitambo. Mama yangu.
Akikwambia vile amekulea, umepotea macho, akakupeleka hospitali, macho ikaanza kuona tena, na wewe ndio unaita dada yangu. Laana za mamangu zitakufuata, na kesho naenda na niombe kwa mama yangu kama nimemkosea, lakini wewe mama yangu hatawahi kuforgive. Mama yangu umemuita
We, watu wangu, kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache. So that Gilo analia hapo.
Sababu ameamua tuanikane, unataka nimwanike? Nimwanike ajue niko.
Sema ukweli muue.
Uko na watoto wangapi? Uko na mtoto umetupa Meru, mama mwendee. Hata saini mpigie siku ingine aliniuliza, mbona mama anasema eti kazi ni kutekea watoto wako, mbona mi aliniacha hivyo? Aliachwa kama nyonyi.
Unaacha mtoto wako anasumbuka Meru na wewe uko hapo unapea watu
Hata saa hii mtu mnichukie nyinyi nyote, I don't care, nitajisimamia. Mbeleni nilikuwa najisimamia. Mtu anichukie mimi sitaki kujua, unisaidie kitu yoyote Kiki, hujainipea kitu yoyote, na nilikataa vitu zako kwa sababu vitu zako ni za kuumiza mtu roho.
Ni za mashetani, si za kuumiza watu roho, ni za mashetani. We don't need anything from the devil. The devil can go ajianika, ajionyeshane yeye ako na pesa, ni vizuri hizo mali zake, wacha waende wakula na godana na watoe watoto wako, watoto wao kafara. Hawezi enda kuendelea kutoa watoto wa wengine kafara. Hmm? You are the devil himself.
Huyu anasema eti ameolewa na gavana, ako na wanaume wangapi?
You are the devil. Hapa US ako na mwanaume
Ameolewa na harusi na mwanaume huko US.
Na watu wanajua kina Steve Nice hapa wamenitumia picha hapa watu, si Steve Nice ametuma, sisemi muende kuua Steve. Nimetumiwa picha ako na mwanaume mzungu hapa. Sasa gavana yeye ni bwana wangapi? Ako na bwana wangapi?
Hapo gavana nadhani ameletewa vitu safi, kumbe vime
Inatoka kudinywa hapa left, right and center. Anajifanya hatujui, anafikiria anaishi wapi?
I will not stop and I will never stop. Hata aniue, anitie polisi.
Anafikiria tumjui. Anakuja hapa kutukunywa diani pipi ya gavana, pipi ya gavana wangapi? Gavana malaya mwenye anadinya kila mtu left, right and center.
Nimeambia baba yangu amefanya nini? Si babe, umesikia nimepata baba yangu? Hakuna mtu siwaambia. Kila mtu analia kwa familia yetu, Kiki amenifanyia hivyo.
Eh? What the heck is this?
Kila mtu analia.
Na wewe kama uko hapo unasema zero stop, toka hapa, wewe ni shetani umetumwa. Wewe ni shetani, toka hapa. You are the most evil human being.
Alikuwa anataka tuingie live tushinde tukitu ati don't fall into depression. Kiki umba wewe gasikia.
Yaani eh, this ume ai eh ai ai, ai, ai.
Mimi haunimalizi. Kiki umejaribu way of bringing me down. Haunipati.
We, mambo ni mengi, wakati ni mchache, but kama uko hapa watu wangu, kitu ya kwanza fungua macho. Don't send your money to these TikTokers. Juu let me tell you, hawa watu ni wajanja, acheni niwaambie, these people. Unaonanga zile drama zenye tunaonanga za Nigeria movie and whatever, they can sit down and watu wangu wanaweza kaa chini na waongee kufanya kitu kama ile. Sisi tumeona mara ngapi? Sisi saizi Captain Sammir hata hawajamaliza nini, wameachana na huyu Giru. Saizi, you know guys, these people will do anything, eh? Ndio wabaki kwa limelight. They can do anything. Sisemi like hiyo story haikuwa ukweli. Mimi niliona mpaka huyo msichana akitoka anataka kwenda kujidunga and akichukua kisu, na pia niliona the moment anataka kujirusha, but you never know, maybe inaweza kuwa ni plan, walikuwa wameplan, wamekaa chini. Mbona hakufanya hivyo kamera ikiwa off? Unaona, anafanya hivyo kamera ikiwa on juu they are creating dramas. Guys, ukienda kwa hizo live zao zilikuwa na more than 20 30 people who are watching, okay? And remember, these people are sending them gift, huh? With they are giving you, they are entertaining you. Saizi huwezi enda kuona movie za Nigeria, why? You have live, inakuja kwako ikiwa live, watu wangu, utaenda kuona aje za Nigeria? So these people are so smart. Be careful, usikuje kukoniwa na hizo sarakasi. Tumeona watu wengi kama kina Peter Kioi and whoever who are going online and conning other peoples with this content. So be careful Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. I hope mmesikia na wapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love.